Wananchi, wiki ya Mwanakatavi imepangwa kuadhimishwa mkoani humu kutokana na serikali ya mkoa kuona umuhimu kwa kuwaweka pamoja wadau wote wa sekta za kilimo na utalii ili kuwapa ufahamu wananchi kuhusu fursa za kilimo na utalii tulizonazo ndani na nje ya mkoa wetu wa Katavi. Kimsingi, wadau wote wa sekta hii tunapaswa kuyatumia maadhimisho haya kikamilifu ili tuweze kujiinua kiuchumi na kutangaza fursa na vivutio vya utalii vilivyoko katika mkoa wetu wa Katavi. Katavi oye! Lakini kipekee nitumie nafasi hii kuhamasisha, tuna wananchi wengi kutoka mawilayani na katika halmashauri zetu waweze kufika katika maeneo haya kuja kujifunza kazi mbalimbali ambazo zinaweza zikafanyika katika mkoa wetu. Tuna kazi nyingi nzuri, ukiachilia mbali shughuli za kilimo, kuna shughuli za utalii nyingi tu. Ukiachilia mbali utalii, kuna uwekezaji mkubwa sana katika sekta mbalimbali. Unapoongelea utalii, maana unaongelea pia uwekezaji kwenye nyumba za kulala wageni. Hayo yote ni mambo ambayo wananchi wa mkoa wa Katavi wanatakiwa waje na wajifunze pia. Kila mkulima anatakiwa ajiandikishe, aorodheshwe kwenye daftari la wakulima. Kama unahitaji pembejeo utapata, lakini hata kama huhitaji kuchukua pembejeo lazima ujiorodheshe kwenye daftari la orodha ya wakulima. Serikali ina mpango mzuri sana wa kuinua sekta ya kilimo katika mkoa wetu, katika taifa letu. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya maadhimisho haya ni Katavi yetu, kiitikio tunaitikia kazi, amani na mazingira kwa maendeleo yetu. Kazi iendelee. Katavi yetu, kazi, amani na mazingira kwa maendeleo yetu. Kazi iendelee. Kauli mbiu hii ni tafsiri halisi ya yale tunayoendelea nayo hapa katika mkoa wetu wa Katavi. Serikali ya mkoa inasisitiza ufanyaji kazi kwa kila mtu na kuendeleza tunu ya amani tulionayo sambamba na utunzaji wa mazingira na mali asili tulizonazo kwa ajili ya kizazi chetu na kizazi kijacho.